Hersi Saidi ambaye ni mkurugenzi mtendaji kutokea GSM, lakini ni miongoni mwa watu ambao wapo ndani ya kamati ya usajili ya Yanga, ambaye alinukuliwa na kuweka wazi lakini pia kuwaomba radhi mashabiki wa Yanga na kuweka kwamba tumeahidi tusipochukua ligi msimu ujao, yani taji la ligi kuu kwa msimu ujao, tulaumiwe sisi GSM. Tumejipanga vizuri katika usajili, tunasubiri tu dirisha lifunguliwe na tayari tuanze kufanya mambo rasmi. Tumeahidi tusipochukua ligi kuu msimu ujao basi tulaumiwe sisi GSM na mambo mengine mengi sana ambayo nitakufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukaribishe na nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, mkaribishe na mtu mwingine yote pia wa karibu yake ambaye hafahamu wapi pa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo tena zenye mwendelezo, basi mwambie Voice Kitaa TV ndo sehemu sahihi. Pia unaweza kutufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram Voice Kitaa TV. Ni follow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram pia na Twitter peke yake, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Nazo taarifa nyingi za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kunifikia, na hivi sasa macho na masikio ya walio wengi ni kuhusiana na usajili ambao unaenda kuweza kufunguliwa siku chache zijazo, kwa maana ya dirisha la usajili ambalo litafunguliwa siku chache kuanzia hivi leo. Na Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo imepania kuweza kufanya kweli kwenye usajili ambao utafanyika ama kwenye dirisha kubwa la usajili. Kampuni ya GSM tunafahamu ni watu ambao wanafanya kazi kwa ukaribu sana na Yanga, wanashirikiana kwenye mambo yote ya msingi na maendeleo kwa ajili ya klabu hiyo, na tumeweza kuona kwa msimu huu mchango wao mkubwa sana ambao waliweza kuweza kutoa ama waliweza kuweza kuchangia kwa Yanga, pengine ndiyo ambayo imefanya hata Yanga pale ilipo kwa hivi sasa ama hapa ambapo tunaiona Yanga imefikia kwa msimu huu ni jitihada za kwao Yanga, lakini pia jitihada za GSM ambao wamekuwa karibu sana. Hersi Saidi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo na miongoni mwa watu ambao wanaaminika sana na Yanga, ama ni miongoni mwa watu ambaye hata mimi na muamini sana kwa jinsi ambavyo anafanya kazi mara nyingi ama mara zote, si mtu wa kuzungumza na bila kufanya vitendo. Mara nyingi sana tumekuwa tukiona vitendo kupitia kwa kampuni hiyo. Hersi Saidi amenukuliwa na kuweka wazi kwamba nitumie wakati huu kuweza kuwaomba msamaha mashabiki wetu ambao hamkustahili matokeo haya. Mapungufu yote yatafanyiwa kazi baada ya msimu huu ambao tayari umeshakwisha kuisha, lakini kumbuke kuwa sisi GSM tulichukua timu katikati ya msimu. Kila mtu anapenda timu yake ifanye vizuri, ndio maana furaha yetu iko hapo. Tunaahidi tusipochukua ligi kuu kwa msimu ujao basi tutalaumiwa sisi GSM, lakini tumejipanga vizuri katika usajili. Tunasubiri dirisha lifunguliwe na tutaanza kutangaza usajili. Ndivyo ambavyo alinukuliwa Engineer Hersi Saidi kutokea katika kampuni ya GSM, na kila mmoja anafahamu kwa jinsi ambavyo GSM anafanya kazi na Yanga ama kila ambacho wanakifanya kwenye klabu ya soka ya Yanga na jitihada kubwa ambazo zimeweza kuweza kufanyika kwa msimu huu, na pia tumeweza kuona jinsi ambavyo Yanga na wao walikuwa wakijitahidi kuweza kupambana ili kutokuwa angusha GSM ambao walikuwa wanahakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri ama mambo mengi yote ya msingi basi yanafanyika vile ambavyo inatakiwa. Na kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimekuwepo, Hersi Saidi amekuwa akinukuliwa na kuweka wazi kwamba pia swala zima la mchakato wa mabadiliko ikiwemo mfumo mzima wote wa uendeshaji ambao wanaanza kufanyia kazi ama wataanza kuweza kufanya nao kazi baada ya mchakato huo wa mabadiliko kuweza kufanikiwa ama baada ya mchakato huo kuweza kuanza rasmi, basi wana Yanga na mashabiki wa timu hiyo wataona jinsi gani ambavyo timu yao itakuwa ikifanya vizuri ama itakuwa ikitisha zaidi. Na kwenye nukuu mbalimbali ama vile ambavyo amekuwa akizungumza Hersi Saidi kutokea katika kampuni hiyo ya GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya Yanga, wameendelea kuweza kuondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuwaambia kila wakati kila kitu kuhusu usajili wao, mambo yatakwenda vizuri, na anasema kwamba usajili wao umeshakwisha kukamilika na jumla ya washambuliaji wawili ambao pia wanatajwa wakiwemo mawinga lakini pia mabeki wa pembeni na wakati ambao wote hao taanza kuwashuhudia mara baada ya dirisha kubwa la usajili litakavyofunguliwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8. Na kauli hiyo ambayo imetolewa ama ilitolewa na Engineer Hersi Said ambaye yeye ndiye amekabidhiwa mambo ya kufanya mambo ya usajili, lakini pia ndiye mwenye fungu la mtonyo, watoto wa mjini wanasema hivyo, kwa maana ya fedha kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili wa nyota hao ambao watatua kuweza kuichezea timu hiyo kuanza kwenye msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na hivi karibuni tuliona GSM ambavyo ilijipaiza ama ilifanya mambo makubwa kwenye usajili wa kuweza kunasa baadhi ya wachezaji ambao ni bora zaidi, na pia wanasema kwamba usajili pia watakaofanya ni kuhakikisha utakuwa ni usajili wa kisasa, lakini pia usajili bora ambao utaendana na hadhi ya klabu yao, huku akitoa ahadi ya kuweza kubeba mataji yote ya ubingwa mara baada ya kuchukua timu hiyo katika kuelekea katika msimu ujao. Hersi Saidi ambaye alinukuliwa na gazeti la michezo la Champion alizungumza na kusema kuwa wamepanga kusajili wachezaji wazuri katika kuelekea msimu ujao. Kati ya hao watano watakuwa ni wachezaji wa kimataifa ambao mastriker wawili, lakini winga yupo, kiungo mkabaji na beki wa kushoto, na kusema kuwa wachezaji hao wataanza kutua kuanzia mwezi ujao kwa maana ya tarehe mosi ya mwezi wa 8 mara baada ya ligi ambayo tayari imeshakwisha kuweza kumalizika. Na kati ya hao ambao wanatajwa kwenye vyombo vya habari na pia wapo ambao hawatajwi ama wamekuwa hawazungumzwi sana, lakini pia watawaona baada ya siku ya tarehe 1. Anasema kwani tumepanga kufagia kwa kuondoa wachezaji wasiokuwepo kwenye mipango yetu baada ya kocha kutoa ripoti yake ya usajili kwa wachezaji asiowahitaji. Hivyo wale asiowataka tutaachana nao na tutaangalia wachezaji wengine ambao tutawasajili. Upo uwezekano mkubwa kikosi chetu cha kwanza cha msimu ujao basi kikawa ni bora zaidi kuliko hiki cha msimu huu ambao umekwisha kuweza kumalizika. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo ama ndivyo ambavyo mambo yanakwenda, na tunasubiria tu kuweza kuona kile ambacho kitafanyika ama yale ambayo watayafanya. Ahadi ambazo zimekuwa zikizungumzwa sasa ni muda wa kwenda kuzitekeleza ama ni muda wa kuanza kuona utekelezaji, kuweza kuhakikisha kwamba mambo yana kwenda vizuri ama mambo yanafanyika kwa weledi, lakini pia kuhakikisha kwamba timu hiyo inafanya mabadiliko kwa msimu ujao ama kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo itaanza, na kila mmoja anafahamu kile ambacho wamekivuna Yanga kwa msimu huu na pia kwa jinsi ambavyo walipambana ama kwa kile ambacho waliweza kuweza kukionyesha, walipambana kwa uwezo wao na Hicho ndicho ambacho wameweza kuweza kukipata, na msikia Mwakalebela akisema kwamba kama lile zali litakuja la CAF, basi huenda nafasi ya pili inaweza ikawasaidia. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wakipambana sana kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza katika nafasi hiyo angalau ya pili. Asante na big up sana kwa mtu mzima Petro Mwa Longo, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Edison Isangi, anasema kisheria baada ya kuthibitika kuwa saini ya Morrison ni yake, hapo ndio swala la uhalali wa Simba kumshawishi Morrison litaanzia, na sina hakika kama hiyo timu itaruka hili jambo. Haya, lakini pia big up sana kwa Isco David, lakini pia big up sana kwa Baraka Athmani, lakini pia big up kwa Zena Gerard, yeye anasema kwamba tunamtaka Makambo. Ndivyo ambavyo ameandika, ma hicho ndicho ambacho amekiandika. Lakini pia big up sana kwa Joshua Matias na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuiandika maoni yao. Nitakupa big up ama nitakuwa nikitoa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.